Mambo vipi mpenzi mtazamaji, karibu sana. Mimi naitwa DCB, ukiniita Mr Informer na kuwa na sound so good. Moja kati ya story kubwa ni kuhusiana na Shilole kupewa kipigo na mumewe, nikimzungumzia Uchebe. Shilole ameweza kushare picha kadhaa kupitia akaunti yake ya Instagram zikimuonesha na jinsi gani amepigwa na mumewe, jinsi gani amevimba, lakini pia akielezea situation nzima ilikuwaje, na anasema kwamba hii sio mara ya kwanza, amekuwa akipigwa mara nyingi, lakini aliamua kuficha, lakini baadaye uvumilivu akaona kama unamshinda, so ikabidi aamue kufichua mazito ambayo yapo katika ndoa yake, na hii ni kutaka kuwasaidia wanawake wengine ambao wanaficha jinsi gani wanavyonyanyaswa na wanaume zao kwenye ndoa, au sio? Ni kitendo ambacho kimeweza kuwasikitisha watu mbalimbali. Tumeshuhudia mastaa kibao wa Tanzania tofauti tofauti wakioneshwa kusikitishwa na kitu ambacho Uchebe amekifanya. Kila mmoja amekuwa na maoni yake, lakini pia tumeweza kushuhudia katika posti hiyo Shilole ameweza kusisitiza na kusema kwamba kuanzia sasa yeye siye mke rasmi wa Uchebe, kwamba wameachana, ikiwa bado hatujasikia chochote kutoka kwa Uchebe kwamba ni kitu gani ambacho kile happen. Lakini maoni ya Watanzania tofauti tofauti wanahitaji kwamba sheria iweze kuingilia kati, ikiwezekana Uchebe achukuliwe hatua kali, au sio? Moja kati ya watu ambao mpata nafasi ya kucomment kwenye peji ya Shilole, nikizungumzia akaunti ya Instagram ya Shilole, ni Waziri Ummy Mwalimu, ambapo aliweza kuandika: pole sana Shilole, hongera kwa ujasiri wa kutokaa kimya dhidi ya vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake, hashtag tuvunje ukimya, hashtag ukatili dhidi ya wanawake haukabiliki, au sio? So baada ya kuweza kucomment hivyo, aliweza kupokea reply nyingi sana sana, watu wakimtaka waziri aweze kuingilia kati kuhusiana na kitendo ambacho Uchebe amekifanya. Moja kati ya comment ana trend sana ni huyu mshikaji anaitwa Kibe Zamarano. Yeye aliweza kumjibu pale Ummy Mwalimu na kuandika kwamba sasa Mheshimiwa Ummy Mwalimu, nyinyi kama serikali jaribuni kumtia nguvuni Uchebe. Kitendo alichofanya Uchebe hakikubaliki katika jamii yetu iliyostaarabika. Ili kumuepusha na matukio mabaya yanayoweza kumtokea Uchebe, tunaomba serikali imkamate Uchebe na kumfungulia mashtaka ya uhalifu dhidi ya ubinadamu. Sote tuungane ili kukemea vitendo vya uhalifu dhidi ya wanawake na watoto, na iomba serikali itoe adhabu kali kwa Uchebe ili iwe fundisho kwa watu wenye tabia kama hizi katika jamii yetu iliyostaarabika. Yes, hii ni moja kati ya comment ambayo ina trend sana sana. Mshikaji ameweza kumjibu pale Ummy Mwalimu akihitaji serikali iweze kumtia nguvuni Uchebe achukuliwe hatua kwa kitu ambacho amekifanya kinyume kabisa na ni unyanyasaji kwa wanawake kama jinsi ambavyo mshikaji kazungumzia. Lakini pia watu tofauti tofauti, mastaa tofauti tofauti wamesikitishwa na wanahitaji serikali iweze kuingilia kati, ikiwa mpaka hivi sasa ni kwamba Uchebe hajazungumza kitu chochote. Kwa hiyo haijulikani upande wa pili Uchebe atazungumza kitu gani, lakini Watanzania wengi wanatamani kuona Uchebe akikamatwa kwa kitendo ambacho amekifanya sio kizuri kabisa na issues nyingine kama hizo. So kwa upande wako unachukuliaje swala kama hili? Unadhani ni sahihi Uchebe kukamatwa au kwanza Uchebe azungumze kwamba kitu gani ambacho kinaendelea katika ndoa yao? Kwani mpaka sasa hivi ni upande mmoja tu wa Shilole ambao umeweza kutoa malalamiko yake kupitia akaunti yake ya Instagram, lakini Uchebe hajazungumza chochote. So kwa updates zaidi endelea kuwa nasi, tutakujuza kila kitu, lakini drop ya comment, unadhani ni sahihi Uchebe kukamatwa au unaonaje?